Naomba upunge mkono hapo hapo kwa mbali. Naye ni miongoni mwa watu ambao tunashirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki watu wote, awabariki waimbaji wote, awabariki wanawake wote, awabariki wanaume wote, awabariki vijana wote, awabariki wapigaji wote, awabariki watu wote, awabariki watumishi wote. Bwana awabariki pamoja na huduma zenu. Bwana awabariki waimbaji. Bwana wainue watu wote. Bwana wainue, hata kama yako magonjwa yaondoke, hata kama ipo ajali iondoke, hata kama yako mauti iondoke. Bwana kuponye, Bwana kuponye, Bwana kuponye, Bwana kuponye, Bwana akuponye, Bwana waponye wote, Bwana waponye, awaponye. Roho ya ajali ishindwe, roho ya magonjwa ishindwe, kila kitu kibaya kishindwe. Bwana akupe kuinuliwa, akupe kufanikiwa, akupe kufanikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana kuinue. Mtu wa Mbalizi, Bwana kuinue. Mtu unaishi hapa, Bwana kuinue. Hata kama una changamoto, Bwana kuponye. Bwana akupe neema. Bwana akupe kuvuka mwaka. Bwana kuvusha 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 mwaka. Bwana kuvushe. Bwana akuvushe tu, akuvushe, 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 akuvushe wewe, akuvushe, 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 akuvushe kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana akuvushe. Bwana akuvushe wewe. Bwana avushe watoto wako. Bwana inue familia yako. Hata kama ulikuwa mkia ukawa kichwa, Bwana afungue milango upya. Bwana afungue upya kwako, akupe neema upya, akufungulia njia. Ukuta uliosimama mbele yako ukavunjike. Hata Washamu wanakufuatilia wakashindwe, maadui zako wadondoke. Bwana akakupiganie, Bwana akakupiganie tena, Bwana akakuvushe ukavuke, ukawe mshindi, ukawe mshindi, ukawe mshindi, ukawe mshindi, ukawe mshindi, ukawe mshindi tu, ushinde, ushinde kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu akubariki. Waimbaji, hata kama mjaimba, kuwepo hapa mmeimba. Bahati mbaya muda ulikuwa hautoshi, lakini Mungu aangalie ya kwamba wewe ni mwimbaji. Bwana kulipe tu. Naomba nikwambie, tupo hapa kwa ajili ya Kristo. Hata kama usipoimba, endelea kuomba kwa ajili ya wanaoimba. Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atafungua milango. Bwana anaenda kufanya jambo jipya juu ya maisha yako. Tarajia kuona mabadiliko, tarajia kumwona Mungu, tarajia kuona shida zinakwisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu akubariki. Ninawapenda watu wa Mbalizi. Nimekulia Mbalizi, nimeishi hapa toka mtoto. Kwa hiyo asante kwa kuwa Mbalizi, nampenda Mungu. Mbalizi rudi kwa Yesu. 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 Kwa Yesu. Kwa Yesu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nitaenda kusema neno kwa ufupi, maana natamani mafundi mitambo waendelee na kazi ya kuseti. Mungu awabariki sana. Haleluya. Yesu ni mwaminifu. Nitaenda kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25.
Haleluya. Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yako. Bwana, nimesimama mbele ya watu jioni ya leo, nenda ukafanya upendavyo kwa Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema mimi najua mteteaji wangu yu hai. Unajua, nikwambie kitu mpendwa, bahati mbaya unaweza ukawa na marafiki lakini wasikuelewe. Linaweza likatokea jambo kwenye familia wakakusingizia kwamba umefanya, na bahati mbaya hatujieleze, hauwezi kupata majibu. Mwingine hata akitembea anasema huyu anaonekana kama ametoa mimba huyo. Yaani hatujieleza, anasema wapi yule ametoa mimba, na wengine watasema tumefunuliwa kabisa, huyu ametoa mimba. Nataka nikwambie hakuna haja ya kujieleza, wewe mwachie Yesu, yeye ndiye mteteaji wa kweli kwenye maisha yako. Yuko mteteaji, yuko mteteaji, yuko mteteaji, yuko mteteaji, yuko mteteaji, yupo mteteaji na anaishi, yuko hai. Ayubu alikuwa ni miongoni mwa watu wenye majina, alikuwa ni tajiri katika nchi, mpaka Mungu akajua yule ni tajiri. Lakini pamoja na utajiri wake aliendelea kulicha jina la Bwana. Bahati mbaya siku tulizo nazo, mtu akiinuliwa kidogo tu, hata akiwa na uwezo wa kununua nyama kwa wiki, kilo moja kwa wiki, anapunguza mambo ya kumcha Mungu. Mwingine akinunua nguo nzuri tu, mambo ya ibada yanaisha. Mwingine akivaa suti tu, hata kupiga magoti anaogopa inachafuka, maana amepata kitu. Lakini Ayubu wanasema alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu, pamoja na kwamba alikuwa bilionea, lakini bado aliendelea kunyenyekea. Mungu anahitaji matajiri wanaonyenyekea, wanaolitia jina la Bwana, maana utajiri ni hapa duniani, hatuoni nao mbinguni. Utajiri unabaki, lakini moyo wako, Yesu anahitaji moyo, anahitaji mtu anayenyenyekea na kushuka. Hatungekuwa na magari 10, magari utaenda nayo mbinguni, lakini roho yako Yesu anahitaji. Maana bahati mbaya kipindi tulicho nacho, wenye nafasi tunawanyenyekea. Nataka nikwambie, kama una nafasi mpendwa, jiponye mwenyewe. Mbinguni wanaingia watakatifu, hawaingii wenye nafasi, hawaingii wenye magari, wanaingia watakatifu waliooshwa kwa damu ya kondoo, wanaonyenyekea na kushuka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ayubu alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni bilionea. Nyumbani kwake alikuwa anapika chakula kingi tu, lakini bado aliendelea kumcha Bwana. Na Ayubu hakuwa na mitala. Leo wanawake, akiona mtu ni tajiri anaanza kujipendekeza, lakini Ayubu hakuangalia uzuri wa wanawake, aliangalia uzuri wa Yesu, aliangazia uzuri wa Bwana. Nataka nikwambie mpendwa, lazima ujue kutumia nafasi. Bwana akikuinua lazima unyenyekee, lazima ushuke, maana umepewa kwa neema. Mama, umepewa kwa neema. Hata kama leo ni mzima, umepewa kwa neema. Hata kama unakula na kushiba ni neema. Hata kama watoto wako wanasoma ni neema. Hata kama una nyumba umejenga ni neema. Wengi wana akili kuliko wewe, lakini hawajajenga. Maana kuna watu akiona ameinuliwa anaanza kuona wenzie kama hawana akili. Nataka nikwambie mpendwa, hata kama una nyumba akili na wewe hauna, maana ni neema tu imekushukia. Usije ukajiinua ukajiona wewe unafaa, na ndio maana hata magonjwa yakija bado huwezi ukatibiwa, unaweza ukapona kwa mtu wa Mungu tu. Nataka nikwambie, hata kama una ndege ni kwa neema, hata kama una magari.
Ndani yako, akae ndani ya moyo wako. Pesa Yesu ana shida nazo, ana shida na moyo wako. Nataka nikwambie, kama wewe ni bilionea, kama ni tajiri kanisani, unapaswa hata kupiga deki kwenye kanisa lako. Usije ukajiona labda kwa sababu una mali. Nataka nikwambie, Mungu ana kipimo cha unyenyekevu, hapimi kwamba una mali. Kama una mali ndio ushuke, maana umependelewa. Ongeza bidii ya kunyenyekea kwa Bwana, endelea kushuka, endelea kushuka, maana Bwana amekupa neema. Mpendo, ukiinuliwa ni neema. Watoto wako wakifaulu mitihani ni neema. Mwanamke uliolewa ni neema. Usimcheke ambaye hajaolewa. Kama una watoto ni neema tu mpendwa. Usione ambaye hazai labda na matatizo. Hapana, ni neema tu imekushukia. Acha kuinua mabega, acha kuwatukana wenzio, acha kuona wenzio wana dhambi. Hata wewe una dhambi nyingi tu, ila Mungu amekupa neema. Neema imekushukia tu. Usije ukajiinua, usijiinue mpendwa. Kama una hela, una uwezo wa kula mara tatu, gawa na kwa wenzio na wenyewe wale, maana hata ukiwa na mali nyingi hautakula sahani saba, bado utakula sahani moja tu. Hata masikini anakula sahani moja na wewe unakula sahani moja. Kitanda unacholalia ni kimoja na masikini analala kitanda kimoja. Nataka nikwambie, vyote tumepewa kwa neema, ni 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 kwa neema. Acha kuinua mabega. Mwingine umepewa mali ndio unaanza kudanganya na watoto wa wenzio, unavunja na ndoa. Mungu akuhukumu mwenyewe, Mungu akuhukumu mwenyewe. Wewe unayevunja ndoa za wenzio, Mungu akuhukumu mwenyewe. Wewe unaharibu watoto wenzio, unawadanganya na pesa. Nataka nikwambie, hukumu inakusubiri. Acha kuharibu watoto wenzio, acha kuvunja nyumba ya mwenzio, maana laana inakukabili, laana inakukabili. Mama wa watu analia machozi, wewe unafurahia. Umemkamata mume wa mtu, umemweka zezeta, unamlisha vya kumlisha vichafu, na bahati mbaya mwanaume amemkamata, anaacha hata familia yake. Lakini Mungu atakuhukumu kwa haki, Mungu atakuhukumu. Hayo unayoyafanya usifikiri ni siri. Watu wanajua ya kwamba wewe ni kahaba na umezaliwa na kahaba na maisha yako ni ya ukahaba na kifo kinakukabili. Ujiponye nafsi yako, acha ukahaba, acha dhambi, acha umalaya, acha kuimbia watu wa watu, acha kuchukua waume za watu, acha kutembea na wake za watu. Wewe nataka nikwambie, dunia itakukamata tu, dunia itakumeza, na ndio maana unakufa kifo kibaya, maana wewe ni muuaji. Haleluya! Wanawake, nataka niwaambie, kama mume wako hana pesa, mshukuru Mungu kwamba una mume. Maana usije ukasema wanaume wenzio wana hela, mbona wewe hauna mwanamke? Maana wanawake na wenyewe madishi yameyumba. Bahati mbaya, unatoaje mfano kwa mume wa mwenzio? Unasemaje wanaume wenzio wana pesa? Nataka nikwambie wewe una laana, maana unapaswa kumtia moyo huyo baba wa watu, maana aliacha wanawake wengine akakufuata wewe, mara nyingine usingeolewa. Mungu amekupa neema, mtunze mume wako huyo, hata kama anarudi saa 7, lakini Mungu amekupa ndio mume wako huyo. Unakuta mtu unakuta tena Mungu mchukue mume wangu, ufe wewe. Mume hafi, ufe wewe. Nataka nikwambie na wewe unayesema mke wangu akifa nitakuoa wewe, na ufe wewe mwenyewe. Mwanamke hatakufa, ataishi, maana Bwana analo kusudi jema kwake. Nataka nikwambie hatakufa huyo, ila wewe utakufa, maana umeleta mauti kwenye nyumba yako. Maana watu wamechoka. Unamtamani mume wa mwenzio, mtengeneze wa kwako. Nataka nikwambie mwanamke, hata kama mume amerudi saa 7, huyo ndio kichwa cha familia bwana. Nataka nikwambie huyo ndio baba mwenye nyumba, lazima umpe heshima yake bwana. Acha kuleta mambo ya ovyo. Wanawake madishi wengine yameyumba, Mungu amemrudisha kutoka kilabuni, amemleta nyumbani, unasema rudi huko huko. Una matatizo wewe.
Mungu amemfukuza kilabuni, rudi nyumbani inatosha. Nawe nenda huko kuliko kuwa. Yaani wewe
Anaenda baba.
Na nyewe wanawake mko wengine mna matatizo. Unampa likizo mume wako. Nataka nikwambie, utakapompa likizo, wakati wa kufungua likizo yake naye atagoma. Tutaona nani mshindi kati. Nataka nikuulize, wewe unaendaga wapi? Kama unampa likizo, wewe unaendaga wapi kumaliza shida zako? Wewe una dhambi, wewe una pepo. Maana nataka nikwambie, si kana kwamba mwili wako ndio adhabu ya kumpigia mume wako. Wewe una laana, wewe una laana, wewe una laana, wewe una laana. Acha hiyo ni dhambi, hata mliokoka acheni hiyo ni dhambi, acha mara moja, acha hiyo ni laana, hiyo ni laana. Haleluya. Na nyewe wa baba mlioa binti wakati mzuri, sasa hivi unaona ni mzee. Ndio Mungu aliyekupa huyo. Mbona wakati unamwoa alikuwa binti? Nataka nikwambie, mzeeke wote, mbona hata wewe umezeeka, unaanzaje kuona wadogo? Nataka nikwambie upone, acha hiyo ni dhambi. Mwili hauwezi kushiba hata siku moja. Lazima ungekuwepo wewe, ningekuwa wewe. Na wewe binti unakubali atangekuwa wewe. Una mapepo, una laana wewe, una laana. Kizazi hiki ni cha laana. Jiponye nafsi yako. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Haleluya. Mteteaji wako yu hai. Ayubu yupo, alikuwa ni tajiri, akawa amefika mahali shetani ameenda, wana wa Mungu amejihudhurisha, shetani ameenda kujihudhurisha. Nataka nikwambie, tunapokuwepo watu wa Mungu na shetani anakuwepo, na ndio maana masengenyo yapo, na ndio maana tunalogana hata makanisani, na ndio maana wengine wanaiba na sadaka, wengine wanaiba na kila kitu. Ndio maana hata simu ukikaa tunasema simu hata kama unanena kwa lugha uweke mfukoni, maana shetani hata kanisani anakuja. Wengine ni warembo lakini ni shetani, wengine wana sura nzuri lakini ni shetani, na ndio maana wanatumia mapepo. Na wewe unafika mahali baada ya kusikiza neno unaanza kuangalia maumbo ya mtu wakati mko kanisani. Hilo ni pepo. Mtu aliyeokoka haangalii maumbo ya mtu, anaangalia neno la Bwana, nalo limemponya, nalo limemwokoa. Maana mwili umekufa katika Kristo, hauwezi kuwaka tamaa. Bahati mbaya wengine hawajafa, tunaishi nao huku wana dhambi bado, wanasema huyu ningechelewa, huyu ana, wewe una mapepo, wewe una pepo, wewe ni mchawi. Unaanzaje kumtamani binti yako wewe? Hata kama hujamzaa huyo ni binti yako tu, acha na mara moja, Mungu atakuhukumu. Haleluya. Wakajihudhurisha. Mungu akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema, yule hakuchi bure, kwa sababu umembariki. Akasema, nenda kamjaribu uone. Akaenda kapiga kila kitu, akapiga mali zake zote, watoto na mali zikaisha. Akakuta bado anasema, na alitoka uchi, nitarudi uchi kwa Bwana. Nataka nikwambie mpendwa, usikubali kushuka msalabani sababu ya vitu vya kupita. Mtu asikudanganye. Binti umeenda kutafuta kazi, meneja anasema utembee na yeye. Nataka nikwambie wewe utakuwa ni mtumwa. Waliookoka wako tayari. Bora ukauze nyanya pamoja na Yesu, bora ukauze machinja pamoja na Yesu. Acha kutenda, acha kumdhaisha Bwana, maana Bwana anafungua milango kwa majasiri wa imani. Haleluya. Nataka nikwambie, tunahitaji watu wenye nguvu, wenye misuli ya imani, wanaosimama kidete kuliitia jina la Bwana. Hawabahatishi. Hata binti ukiomba gari, mwambie gari nenda nalo, mimi namtazama Yesu. Yesu anatosha kuliko gari, maana vyote vinapita, lakini Yesu anadumu kwako. Haleluya. Eti binti amekuja mzungu na wazazi walio ajabu, eti alikuwa anakuambia nini? Yaani wewe unahangaika na wazungu. Yesu ni zaidi ya wazungu bwana. Yesu ni zaidi ya wazungu. Hata Anatosha. Yuko mteteaji wa kweli atakayesimama kwenye zamu yake kwako. Ayubu mali zikaisha. Baadaye bahati mbaya shetani akaenda tena kwa Mungu, akapata kibali cha kumpiga, akapata ugonjwa mkubwa, akaanza kujikuna majipu mwili mzima. Hebu tuchukue mfano, hapa Mbeya kuna matajiri wakubwa, mali ziishe, aanze kujikuna kwenye kigae cha moto. Unajua hata wanaosema mwanamke ule alikuwa na matatizo, alifika mbali. Na bahati mbaya wengine wakasema huyu mali zake zilikuwa za wizi, huyu mali zake zilikuwa za kuua. Nataka nikwambie, sio kila mwenye mali anaua, hapana. Sio kila mwenye mali. Alafu nataka nikwambie mpendwa, acha kuwa na dhana potofu. Tunahitaji kuwa na pesa hata sisi. Mtu ukiinuliwa ona kwamba Mungu anaweza kuinua, sio wote ni Freemason, wengine wameinuliwa na Bwana. Hata wewe unahitaji kuinuliwa na Bwana. Acha kuwa na mawazo potofu. Kanisa likijaa unasema natumia nguvu za giza. Nataka nikwambie hata nguvu za nuru zinaweza kujaza kanisa, hata nguvu za nuru zinajaza hekalu la Bwana, maana Bwana akiwa upande wetu. I say, Bwana anarudisha na cheji inabaki. Bwana anaweza kumuinua mtu leo. Bwana anaweza kufungua milango leo. Bwana anaweza kuinua kila mmoja. Bwana anaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Angaa simu mnaweka vitu mnaita password. Akashangaa anaonyeshwa password za simu ya mume wake. Mume wake anaacha simu mezani, mali na password. Nataka nikwambie hata una mambo ya siri Mungu atafichua. Hata kama uchawi wako nayo iko siku hizi itadondoka kanisani. Wewe mama Kitulano, nataka nikwambie acha uchawi wewe. Acha uchawi wewe. Acha uchawi, unaenda kwa Yohani mchawi, acha. Na kuonya, acha uchawi. Acha uchawi wewe. Wewe mama unayeloga nyumba za watu, acha. Na wewe baba unayeharibu kanisa, acha. Unayetembea na watoto watu, acha. Unatembea na waimbaji, Mungu anakuona. Acha, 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 acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Mungu anaichukia dhambi. Acha dhambi wewe. Inakuwaje wewe ni Mkristo lakini una masengenyo? Inakuwaje unanena kwa lugha lakini una masengenyo? Wewe una dhambi bado hujakombolewa. Waliokombolewa wanamtazama Yesu, wanaishi maisha matakatifu, wameyakana yote ya dunia, wanamtazama aliye juu. Yupo Yesu aliye juu, aliyeteswa kwa ajili yako, aliyeangikwa msalabani. Huyo ndiye wa kumtazama. Acha kutazama watu, acha kutumaini kwa watu, na kuonya kwa jina la Bwana.
Amen.
Ayubu akafika mahali akaanza kusema vibaya. Aliyokuwa anatembea nao wanamsema vibaya. Mpendwa, usiache kanisa tu wamekusema. Kanisa sio la huyo aliyekusema. Kanisa ni la Mungu. Mungu yu hai. Yule mama alipoendelea baadaye ikabidi achukue ile simu, akaanza kuangalia zile namba alizopewa kwenye ndoto. Akaminya namba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akakuta simu ikakubali kufunguka. Anakuja kuangalia mle ndani, anakuta mume wake amevaa pensi, amempakata yule mtoto kuchumbani kwa yule binti. Binti ambaye amemlelea na kifyeni, kumbe ni anachangia mume. Akaenda mbele akakuta kumbe mke kuna mwanamke mwingine amemjengea na nyumba na vitu alikuwa anatoa yeye mwenyewe. Nataka nikwambie, wale wanaomcha Bwana, Bwana atawatetea. Wanaomcha Bwana, Bwana atawatetea. Bwana atawatetea. Bwana kutetea na wewe jioni ya leo. Bwana kutetea jioni ya leo. Bwana kutetee leo. Hata kama ipo mauti, hata kama wameenda kuchukua unyayo wako na kuroga, Bwana akupe neema ya kushinda. Hata kama walichukua nguo yako ya ndani, nataka nikwambie tunairejesha katika ulimwengu wa roho. Bwana afanye ushindi kwako. Bwana alete uzima. Haleluya. Dunia imechoka. Usimwamini kila mtu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usimwamini mtu. Yesu anatosha kwako. Njoo kwa Yesu mpendwa. Yule mama akashangaa, kumbe yule binti alienda mpaka kwa waganga. Akaenda kwa waganga Tanga. Lakini Bouncer wako ni Yesu. Bouncer wako ni Yesu. Bouncer wako ni Yesu. Komando wako ni Yesu. Shida yako itaisha kwa Yesu. Yesu anatosha. Haleluya. Akashangaa mama watu, pipi zikampanda. Tunamwombea mapepo yanalipuka, kumbe walipanga wamuue kabisa. Lakini Yesu anakupenda. Jioni ya leo Yesu anahitaji kutetea. Ameona uchungu ulionao. Wako wanawake wengine mna siri nyingi, mnaishi katika mazingira magumu. Wako wengine ukuta damu haikati. Ni siri yako, unaishi kwenye ndoa lakini ndoa ni mbaya, una uchungu. Jioni ya leo Yesu atakuponya. Jioni ya leo Yesu atakuponya tu. Nataka nikwambie, magonjwa mengi tunatupiwa na watu. Unatumia gharama nyingi kutumia kutupa hela. Wanahitaji kukuona upya. Mungu kafanya jambo jipya kwao, kafungue milango upya, katengeneza njia ya kupita. Kila atakayekuja mbele zako Bwana Mungu, naomba ukamguse na kumponya. Roho ya adui kawaachilie kabisa, uzima ukaingie ndani katika jina la Yesu Kristo. Hebu rudisha mkono chini. Ninataka wale ambao hasa, mchungaji, naomba uniombee, na mimi napitia changamoto, nahitaji kumwona Yesu kwenye maisha yangu, nahitaji kumfuata Bwana Yesu. Nyosha mkono wewe niombe kwa ajili yako. Asante. Nyosha mkono niombe kwa ajili yako. Wewe unayepitia changamoto, njoo. Nyosha mkono niombe kwa ajili yako. Naomba msogee. Sogea. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Watu mna nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ni mengi nimekukosea, lakini leo Bwana nahitaji kubadilika. Moyo wangu Bwana ukufuate wewe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku zote za maisha yangu niwe mtu mwema kwako, nikutumikie wewe. Nahitaji kukuona Bwana, uniponye. Na kuja kwako, nimetambua kwako uko msaada. Asante kwa kunisamehe. Amna, funika macho. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na waleta watu wa mikononi mwako. Rabo shaka rabosha rabo samba rabo shika, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukawaguse watu, ukawaguse jioni ya leo, uwaguse mfalme mwema, uwaguse jemedari, uwaguse Kristo, uwaguse mfalme, uwaguse jemedari, uwaguse Mungu Ishebele, uwaguse Jehova, uwaguse mfalme. Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse kwa jina la Yesu Kristo. Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse wote, Bwana waguse jioni, Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse watu hawa, Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse kwa Yesu Kristo. Bwana waguse jioni ya leo, Bwana waguse, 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 likasakarabushalabi.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya shetani toka, toka kwa jina la Yesu, toka,
Bwana mguse binti kapate kujifungua salama, kila roho ya adui na kuangamiza kwa moto na achilia moto, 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 moto kwa jina rabosakarabosha raina masabara pepo toka, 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 moto, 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 moto kwa jina, katika jina liko sakarabosha raina masambarabosha.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka nje, toka, pepo wachafu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya magonjwa, mateso, kila nguvu ya mauti, kwa jina la Yesu, nakataa na pinga, toka nje, toka kwa damu ya Yesu, toka nje,
Bwana waguse, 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 sogea hapa, Bwana waguse, sogea, sogea hapa.